Unanisikia? Mambo.
Poa vipi?
Po, unaitwa nani?
Ana.
Ana. Ana, umependeza.
Asante, na uzuri nachangia na rangi yangu pia.
Jamani. Kwa unapenda kuvaa dera?
Hey, mwanamke dela. Hasa ukijiamini una shape yako, maana unajiachia.
Wanasema dera ukiwa una shepu ni kama kanzu.
Na la dela kulishikilia kitu kionekane.
Wacha.
Kwa kwenye enga.
Wacha we. Ana, mimi nataka tuongelee swala moja bana. Nimekuja hapa nimekutafuta tuongelee swala moja.
Swala gani?
Wewe unashauri nini watu wanaovaa vikuku nini?
Kikuku sasa hivi ni kama urembo, lakini kwa watu ambao wanaojua maadili kikuku so kizuri, so vizuri. Vikuku havileti maana kwa tuseme labda kwa watu wa heshima, kwa ndugu zako, labda kwa watu wanaokuzunguka kiujumla, haileti maana nzuri, maana inaonekana unayevaa kikuku upo kikazi zaidi.
Wewe unavaa?
Sivai kikuku.
Ah bwana.
Sivai kikuku.
Bwana bwana. Mara yako ya mwisho kuvaa lini?
Sivai kikuku, labda uniambie cheni ya kiunoni tavaa.
Cheni unavaa. Cheni ya kiunoni sasa unaivaa ina maana gani?
Ile urembo kwa bwana wangu.
Ah. Ila wengine wanavaa shanga.
Kila mtu na maadili yake. Mimi napenda mtoto wa mjini cheni siku hizi. Wanaovaa shanga hawajitambui.
Ah bana, wanakusikia bana.
Ni hao wambwinde.
Tofauti sasa hiyo shanga na cheni inakuwa wapi? Tofauti ya shanga na cheni inakuwa wapi?
Cheni habari ya mjini, cheni inaleta taa hazi kuliko shanga. Ukivaa shanga unatembea labda umevaa kinguo kimepanda juu, haileti maana.
Nakata sana. Ana, nikuulize swali moja. Ana, bwana wako ana miaka mingapi? Mwanaume wako wewe.
Bwanangu mimi ana miaka 50.
Kwa nini unakuwa na miaka 50 wewe una umri mdogo?
Mwanaume wangu mimi mtu mzima.
Hautaki hao vijana vijana?
Sitaki vijana vijana stress.
Vijana wanatia stress. Bwana eh. Kwa nini? Kwa nini wanatia stress?
Vijana siku hizi wanapenda kupewa. Sasa mimi kupewa sitaki, mimi kutoa sitaki, mimi nataka nipewe.
Wewe unataka upewe. Ni kijana gani wewe ambaye ulikutana naye alikupa stress gani mpaka ukasema vijana, sitaki tena?
Sijakutana nao lakini naona tu changamoto, unakuta unaenda labda sehemu na kunywa bia, kijana mwenyewe akikununulia bia moja ya pili anataka wewe umnunulie.
Ah. Kumbe naona unamwagilia moyo.
Namwagilia moyo, kwani simwagilie, maisha yenyewe mafupi.
Au nambambamba?
Sina mabamba mjini, sijarogwa.
Wewe Serengeti Boys hawa labda ambao unasikia kama Kusah yuko na Aunty Ezekiel, wewe unamchukuliaje? Lakini pia yaani wewe kwa utafiti wako unamchukuliaje huyu kijana?
Mimi namchukulia yule kaenda kwa huyo Aunty Ezekiel after money tu.
Wana watoto
Haijalishi.
na wanatarajia mtoto mwingine.
Hiyo upande wa kesi anataka avune zaidi.
Kwa hiyo ushabiki kabisa na umkubali.
Mimi kumkubali na mkubali, lakini sijapenda alichomfanyia Ruby mpaka kaenda kwa huyo nani.
Kwani kamfanyaje Ruby?
Si ndo katoka kwa Ruby kaenda kwa huyo Aunty Ezekiel, si after money kuki after money.
Ruby hana hela.
Labda kwa hiyo upande wake ndo kaona hivyo.
Nyimbo yake wewe unaipenda nyimbo gani ya Kusah?
Ya Kusah. Mimi napenda collab yake na Ruby.
Collab yake Kusah na Ruby. Basi. Hauna kitu kingine unakipenda?
Nyimbo yake labda hiyo I wish
Ila collab yake na Ruby ndo unaipenda.
Naipenda.
Collab ya Kusah
Na Ruby
ndo unaipenda.
Naipenda. Na walipendezana.
Ruby unampenda sana?
Kawaida.
Ni kitu gani unakipenda sana kutoka kwake?
Mashauzi yake.
Anavyojishaua. Wewe unampenda sana.
Anajiamini.
Anajiamini. Unamshauri nini baada ya kukutana na hizo changamoto mbili tatu hapo?
Namshauri akomae tu kimziki, afanye maisha yake. Maisha yapo, mapenzi yapo. Mungu atamjalia na atampata anayempenda.
Kwa msahau bwana mdogo.
Achana naye.
Achana naye. Achana naye nani?
Kingasti Sugu.
Yule nani?
Kingasti Sugu.
Kusah huyu hapa bana nakuletea Kusah.
Najua ajui. Kingasti Sugu.
Unamwambia kweli? Haya, na asante sana.
Haya.
Mama kula bia.